Karibieni babu. Karibieni babu. Hapa hapo kote ni kwenu hapa, huko kote ni kwenu, huko kote. Na msiangushe hiyo vitu. Very good. Babu is calling. Sema babu is calling. How are you? Praise the Lord. How are you doing? Are you okay? Muko salama? Msiangushe hii. Wacha hapana guza hii, hapana guza hii. Kaa kando naye. Kaa kando naye. One, one, one. One more. Very good. Sasa 1 meter, 1 meter. Mimi sitaki mtu karibu na mimi. 1 meter. 1 meter. Hapa mmesongana sana hapa. 1 meter. Hapana shikana. 1 meter. 1 meter. Shh. Na mtu asishike mwenzake, just free. Get your free space. Haya, mko salama? Tangu jana. Haya, ni wangapi wanavumilia kuwa hapa? Kuvumilia? Na ni wangapi wanafurahia kuwa hapa? Haya, shika, shika, shika. Sema ukoje?
Expensive.
I am not what?
A plate of chips.
Yes, I'm not cheap like a plate of. I'm very. And how expensive are you? Very expensive are you? Very. Hapo ale. Tusaidie washiriki. Ale. Na wiwa naye. Mbili. Kila mahali ali. Oh, akaiondoa. Hallelujah. And now I'm free in. And now I am free in. Hallelujah. Are you happy to be here? Haya sasa, nataka mseme hivi. Unafanya hivi. I am Jesus is twice. Naona hivyo? I am Jesus is twice. I am Jesus is twende. Mimi ni wa Yesu mara ngapi? Mbili. I am Jesus is twice. Twende haraka. I am Jesus is twice. I am. Haya, mimi ni wa Yesu mara ngapi? Mbili. Sasa unasema fanya hivi, umba kama mtu. By creation umba kama mtu. Umba kama mtu by creation and redemption. Unakaa vizuri kwa msalaba. By creation and redemption. Again.
By creation.
Ehe. Hiyo ni kusema mimi ni wa Yesu mara ngapi? Mbili. Kwanza akaniumba. Kaniokoa. Aha.
Akaniumba.
Kaniokoa. Aha, akaniumba. Kaniokoa. Katika wimbo unaweza sema, unaweza toa ukasema akaniumba, kaniokoa. Unapofanya ushairi unaweza tupa some letters na iko sawa. Kwa hivyo wewe ni wa Yesu mara ngapi? Kwanza akafanya nini? Akaniumba, kaniokoa, aha, akinyumba, akihonokia, akinyumba. Akaniumba na akafanya nini? Na akaniokoa. Nao sasa ya mwisho sasa ndio tukae chini vizuri. Haya. Fanya namna hii. Nikiuliza whose church is this? Mnasema this church is ours. Mnasikia hiyo maneno? Nikiuliza whose church is this? Mnasema this church is ours. Whose church is this? Na mshike isianguke vizuri. Whose church is this? This church is ours. Nikiuliza why are you saying it's yours? Mnasema because. Hebu gonga mguu. Sema because we are here for 3 days. Waambie wale wazee tuko hapa siku ngapi sisi? Kwa siku gani? Hizo ni gani? Sema today, Tomorrow and tomorrow but one. Yaani tuko hapa kukaa siku ngapi? Sisi wazee tuko siku moja, tunaondoka. Mnabaki na vijana leo na kesho. Nao youth wanafanya nini? Wanaondoka kesho. Wanabaki nani? Ninyi. So this church is yours. Whose church is this? Mnasema this church is ours. Whose church is this? Why are you saying it's yours? We are here. Which are the days? Today and tomorrow. Hallelujah. Sasa kaa attention, museme nyuma yangu, to belong to the church of God. Museme kama watu mnajua Kiingereza. To belong to the church of God is a unique and soul satisfying privilege. Again, to belong to the church of God is a unique and soul, fanya and soul satisfying privilege. Nani huyo analeta fujo hapa? Na unachapa wewe, wewe ndio mbaya. Ukichapa mtu amekuchapa, wewe ndio mbaya. Ukichapa unamwambia mwalimu, okay? Usichape wewe. Ukichapa unamwambia mwalimu ananichapa. Mwalimu anadilu naye. Asante sana. Sasa tunashukuru sana kuwaona. Are you happy to be here again? How many are happy? Thank you. God bless you. Let us pray for you again. Wacha tuwaombee. Wacha tuwaombee tena. Mkae hapo vizuri tuwaombee. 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 Wazee, msichoke, msichoke kubariki watoto. Njooni tubariki watoto. Msichoke kubariki watoto. Njooni tubariki watoto wetu hawa. Kaa vizuri ugojee baraka. Kaa vizuri ugojee baraka. Ukipiga kelele baraka itaruka. Kaa vizuri tuwaombee. Wamama, ukai. Njooni tukae hapa tubariki watoto. Wale wamama, wale wamama. Nyakenywa, ukai. Ukai tuhoere ciana. Mwingie ndani, mwingie ndani. Pana piga kelele huku we. Be serious. Nataka kuwaombea. Atumia arĩa akũrũ hau mũtiũke tũrathimithie ciana. Come, come, come tubariki watoto hawa. Hawa ndio watoto tuko na wao. Hawa ndio the best. Hallelujah. These are the best children we have. Na nitamuuliza Pastor Gichuki aombee watoto hawa. Nyi wazazi mweke mikono juu namna hii. Nyinyi mnakaa namna hii. Watoto mnakaa namna hii. Sisi ndio tunawabariki. Sawa sawa. Wewe huwezi bariki mtu kwa sasa. Wewe bado ni mtoto. Unahitaji kubariki na wewe siku nyingine utabariki, okay? Pastor Gichuki, bariki hawa. Wazazi inueni mikono namna hii kubariki watoto.
Baba, katika jina la Yesu, wewe uliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nasi tukaze mikono yako. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kutupa watoto hawa walio mbele yetu na mbele yako, tunawaweka mikononi mwako, wakuwe kama vile Yesu alikuwa akipendwa na watu na ukimpenda. Tunawakabidhi mikononi mwako, wakinge na ajali, wakinge na magonjwa, wakae hapa kwa sababu ni watoto wako, waendelee kukua, waendelee kuwa na afya njema, na hata katika mashule wanaposoma waweze kuwa vichwa, kwa sababu ndio umesema neno lako, watoto wa watoto wao watumishi wako hawatakuwa mkia, bali watakuwa kichwa. Hebu iwe hivyo kwa watoto hawa wanapoenda kusoma, kila kitu kinaposoma wanakishika vizuri, na wakati wa mtihani wanafaulu kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Kaa nasi sasa, utubariki zote pamoja na utuandae pamoja na watoto wetu kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili. Kwa maana ni katika jina la Yesu tunaona na kuamini.
Amen. Thank you. Lovely children. Mwende mkae vizuri, sitawaweka ndio kidogo tu tuende lunch, okay? So mnisubiri kidogo tu alafu tuende lunch. Thank you very much. Asanteni sana.